Dunia ya soka ilikumbwa na taarifa mbaya za kifo cha mchezaji wa Liverpool Diogo Jota ambaye ni raia wa nchini Ureno ambaye alifariki katika masaa ya mapema kabisa ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2025 nchini Uhispania katika kitongoji cha Zamora ambacho kipo kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Diogo Jota ambaye alikuwa na umri wa miaka 28 alikuwa anatoka katika mji wa Porto nchini Ureno na alikuwa anaenda katika mji wa Santander uliopo nchini Hispania kupitia Uhispania ili akapande meli aweze kwenda kujiunga na timu yake ya Liverpool nchini Uingereza kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu, yani pre-season. Sasa Diogo Jota aliamua kupanda meli kwa sababu alitoka kufanyiwa upasuaji siku kadhaa zilizopita na madaktari walimshauri kwamba asiwe anapanda ndege, awe anatumia usafiri mwingine kama meli na treni. Kwa hiyo alikuwa na mdogo wake Andre Silva ambaye yeye amefariki pia katika ajali hiyo, na walipata ajali katika eneo la Zamora ambapo ni barabara mbili, barabara tatu zinazoenda na barabara tatu zinazorudi katika eneo hilo ambapo gari walilokuwa wanatumia aina ya Lamborghini lilipasuka tairi baada ya Diogo Jota kuwa kujaribu kumovertake ama kulipita gari lililokuwa mbele yake. Kwa hiyo tairi lilipopasuka gari hilo likaacha njia na kuanguka katikati ya barabara kwenye lile eneo la hifadhi ya barabara na likawaka moto na wawili hao waliteketea kwa moto huu ambao ulikuwa ni mkubwa na wa ghafla sana. Ni taarifa ya kusikitisha kwa kweli katika dunia ya soka na taarifa inayohuzunisha. Diogo Jota alikuwa ametoka kufunga ndoa na mke wake Ruta Cardoso tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu 2025 na alikuwa amepata watoto watatu pamoja na mke wake huyo, na watoto hao ni wadogo kwa kweli, amewaacha wakiwa wadogo. Na kiukweli kifo hiki cha Diogo Jota ambaye ameichezea klabu yake ya Liverpool tangu mwaka 2020. Kabla hapo alichezea klabu ya FC Porto, pia alichezea klabu ya Wolves ya nchini Uingereza na pia alichezea klabu ya Atletico.